Na wenyeji wa Laisamis huko Marsabit wamepata njia mbadala ya kujichumia riziki kwa kuuza gundi ya miti inayopatikana kwa wingi katika sehemu hiyo. Kwa kawaida wakazi hao hutegemea mifugo yao kujikimu kimaisha. Kwa taarifa zaidi huyu hapa Moses Waweru.
Eneo la Laisamis na halikadhalika eneo zima la kaskazini mwa Kenya linafahamika sana kwa ukame ambao hulikumba na aghalabu husababisha njaa na vifo kwa mifugo. Mifugo ambayo kwa miaka mingi imekuwa tegemeo la pekee maishani kwa wakazi wa eneo hili. Lakini sasa kuna nuru mpya kwa wenyeji. Hii ni baada ya kugundua thamani ya gundi inayopatikana kutoka kwa miti asili katika eneo hilo. Kupitia ushirikiano wa shirika la maendeleo kutoka Uswidi pamoja na shirika la World Vision, wenyeji wa Laisamis wamegundua kuwa gundi hiyo inatakikana sana katika viwanda vya kutengenezea peremende za kutafuna, mafusho au ubani pamoja na rangi. Kanisa Katoliki pia limekuwa mnunuzi mkubwa wa gundi hiyo. Kwa kawaida, familia moja inaweza kupata faida ya shilingi 5,000 kwa wiki moja ya mauzo ya gundi, kipato ambacho kinasaidia pakubwa kuimarisha kiwango cha maisha ya wenyeji.
Bei inazidi kupanda juu kwa sababu ukiangalia gum arabic tunanunua kwa shilingi 100 kutoka community, na sisi tunauza 100 mpaka 150 kwa kilo. Na hii tunaita hagar ama hur, inatoka kwa mti inaitwa hagar.
Biashara ya gundi pia inasaidia katika uhifadhi wa mazingira, kwani wakazi sasa wameachana na tabia ya ukataji miti kwa kuchoma makaa na badala yake wanachangia upanzi wa miti hiyo kwa wingi.
Wakati tunauza hiyo gum, yani tunauza, tunanunulia watoto wetu chakula. Sisi hatuuzangi makaa. Ndio unaona sasa hata mamiti yetu iko mzuri, hatujai kuuza makaa. Na yani tulikuwa tunaishi njaa, lakini saa hizi tumefanikiwa na imara, hatuna njaa, tunakula mzuri.
Wanachama wa Laisamis Gums and Resins Marketing Cooperative sasa wanapania kupanua biashara yao katika kaunti jirani za Isiolo na Laikipia. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.